Nitaangalia picha ya Raila Amolo Odinga na picha ya William Samoei Ruto. Haya, mimi Omosh nakuja, mimi ndo niko mbele, nimepanga line, nimetoa kura yangu, niko nayo, nakuja kuvote. Raila nimeona picha yake, nimeona picha ya Ruto. Nitambea kidogo, niangalie, nisimame hapo dakika 10. Mimi Omosh nitafikiria mambo mangapi? Mawili. Nikipigia William Samoei Ruto kura, mimi nitateseka na mtoto wangu ataenda shuleni, na nikimpigia tena nitasema atawin, Ruto atawin. Mahali penye mtu wa Mount Kenya alicheza akakula nyama, Omosh mbio puru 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 mpaka hapo nikule nikunywe, niko kwa serikali, niko kwa serikali. So naangalia Raila ni mkuu kwa Raila, huyu ni Ruto, huyu ni Raila kwa ballot 2027. Hiyo ni kama umeambia mtu 1 plus 1 ni ngapi? Ruto ataiba Raila tena.
Saa moja.
Eri nipigie Ruto. Hiyo ni ukweli, ni iko. Nini haiko hapo? Juu nini itafanya sasa? Uzuri gani yenye Raila sasa atafanya ati sasa Raila apigiwe kura? Pumbavu nyinyi. Raila usisimame na usisupport mtu. Kama wewe ni mwanaume, toka kwa kiwanja. Hakuna kusupport mtu. Baba nyamaza. Wale wenye walicheka, mimi Omosh nimesema nikiangalia ukabila asubuhi na mapema nitapigia William Samoei Ruto. Lakini nikiangalia maisha yangu
Sasa umesimama wapi?
nimesema unanipata huyu jamaa anipeleke
I understand.
ama understand venye nimesema.
Umesimama wapi?
Nimesema mimi Omosh Jakababa 1 hour nikiangalia mambo ya ukabila na venye Raila alianguka AU, wengine wakakula nitapigia William Samoei Ruto kura, ndio hata wao wafanye nini? Wacheke. Niende nicheke venye walicheka. Tena na kati naangalia watoto wangu, nikipigia William Samoei Ruto watoto yangu bado wanateseka. So hii mambo juu mimi najua Raila akisimama na William Samoei Ruto, hiyo ni obvious. Ruto atamuibia tena, tutakuwa kwa serikali. Haya, hii moja tu, moja hii moja tu, vitu zinafanyika. Na hii naambia William Samoei Ruto bila uoga, mimi ndo nakwambia William Samoei Ruto, weka komiti yako vizuri juu Raila already unajua ameanguka AU na hiyo ilikuwa kiti kubwa. So angalia, kuna CS zingine bado tunataka. Ruto tunataka CS zingine tupewe. Na spika ya bunge pia tunafanya nini? Tunataka.
Na majority.
Na majority tunataka.
Kwa Senate.
Na hii sio tafadhali.
Mpaka Senate.
Kama huku tunadanganya hapo nyuma ya kwa AU. So sisi kama wafuasi wa Raila kuna viti yetu yenye tunataka. So ameelewa? Tunataka, si hata tunaomba, tunataka. Ndio hata sisi pia tujue baadhi tuko serikali. Wacha niwapee namba wanipigie zaidi. Naomba tu.
But hapo kwa speaker usiguze.
Wale wapo kwa spika tunataka.
Tangaza namba, tangaza.
So, sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga tulikuwa tunasubiri ama subiria. Suburia.
Subira.
Subira. Subira. So, Mr. Speaker, naomba tu kwa unyenyekevu. MP ya Embakasi East, Babu Owino na MP yoyote mwenye nisikia saa hii nikiongea. Saa hii Walimu wanaandikwa kazi. Na sisi pia hapa tuko na walimu wengi. Kuna walimu wengi hapa. Bwana Ken, nikiongea kitu ya serious tafadhali acha niongee.
Ken, tulia.
So naomba mbunge wa Embakasi East Honorable Babu Owino.
That's a good point.
Tuko na walimu Jacaranda wenye kuna kila kitu.
30.
Andika watu wetu kati. Pea jamaa kazi.
Yes.
Na mbunge yoyote kama unapenda watu wa Jacaranda ya ukweli. Ikifika siku nyingine tena mtatupea tu. Lakini kama unatupenda ya ukweli, wacha tuanze kwa nyumba yetu. Kwa nyumba yetu. Hatujaongea kwa media ati tujapewa, lakini tunaomba mtu yoyote, si Babu Owino peke yake, mtu yoyote. Tuchukulie kama walimu kama ile tu peke yake. So namba yangu ni 0707 02 08 18. Hiyo ndio yangu.
18, 18.
Ya, nimesema 0707 na naongea kwa kizungu 02 08 18. Mimi si Masai bwana. Asante sana Mr. Speaker.
Ya, asante sana.